Kwa furaha kubwa tumekutanika hapa kwa ajili ya mahafali ya 27 ya Chuo Kikuu cha Iringa. Hii ni neema kubwa na tunamshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa mavuno haya. Aidha, napenda kuwashukuru Jenerali mstaafu Venance Mabeyo, mkuu wa Chuo Kikuu cha Iringa, kwa kunipa heshima ya kipekee ya kuwa mgeni rasmi katika mahafali ya chuo hiki kwa mara ya kwanza. Mambo yamenoga, natumaini mtanialika tena siku za baadaye. Lakini vile vile natoa pongezi zangu kwa viongozi wote wa chuo, pia wanataaluma na wanajumuiya wote walioshiriki katika maandalizi ya mahafali haya ambayo kwa kweli yamenoga. Hongereni sana. Aidha, naomba kuwasilisha pongezi za dhati za Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa wahitimu wote, lakini pia wakufunzi wote waliowawezesha kufikia hatua hii. Basi nami pia nawaomba waalikwa wenzangu muungane nami kuwapongeza sana wahitimu wetu wote walio. Lakini pia asanteni sana kwa taarifa ya kazi njema inayofanywa na chuo hiki kuhakikisha kwamba mnaachana na nishati chafu ya kupikia, lakini pia kazi nzuri na ninaiona hapa ya upandaji miti. Sasa yametolewa maombi kadhaa hapa, lakini pia kwa taarifa fupi ambayo nilipewa pale ofisini, na napenda ni yatolee ufafanuzi kidogo kama ifuatavyo. Kwanza, kuhusu ombi la ujenzi wa barabara kuingia chuoni hapa kutokea barabara kuu ya Iringa Dodoma. Napenda niseme kwamba tumekuwa na changamoto kama taifa. Mahitaji ya barabara ambazo zinaangaliwa na wakala wa barabara vijijini TARURA ni makubwa sana kwa nchi yetu. Na hivi karibuni ni wiki hii ambapo Mheshimiwa Rais alinipa heshima ya kuwa mgeni rasmi katika uzinduzi wa hati fungani ambayo inaitwa Samia Bond, Samia Infrastructure Bond, na ni katika jitihada za kutafuta fedha kwa ajili ya kuongeza uwezo wa TARURA kujenga barabara nyingi zaidi katika nchi yetu, vijijini lakini pia mijini. Nimesikia vizuri kwamba iko ahadi ambayo ilikwisha tolewa katika nyakati mbalimbali. Sasa nami nataka kusema hivi, ninaielekeza sasa TARURA chini ya Ofisi ya Rais, Tawala za Mikoa na Serikali za Mitaa itenge bajeti na ujenzi huo uanze katika mwaka ujao wa fedha. Kwa hiyo natumaini nitakuwa kiongozi wa mwisho kuahidi ili barabara hii sasa ijengwe kwa lami.